Mambo vipi mtazamaji wa PMTV, karibu sana tuendelee kuzungumza michezo. Nipo na Alwatan Ramadhani Ngoda. Huyu pengine tuseme ndo amechukua jukumu la kuwaburudisha wale wote ambao wataikosa tarehe 8 ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Ni dabi ya Kariakoo, Young Africa dhidi ya Simba Sports Club. Kwa mujibu wa kituo cha Azam Media, Alwatan Ramadhani Ngoda ndiye ambaye ataenda kuongoza matangazo ya moja kwa moja kutokea kiwanjani. Sisi tupo naye hapa, pengine tunaenda kuizungumza namna gani ambavyo ameweza kujiandaa, lakini pia tunatamani kusikia makubwa zaidi yale ambayo anategemea kuyaona katika dabi kubwa zaidi. Tukizungumza mchezo ambaye unachukua hisia kubwa za Watanzania pamoja na Afrika kiujumla, ni dabi ya Kariakoo. Mimi naitwa Kaina, nipo na Muksini Kimonje, lakini kwambie kwamba PMTV tunapo nguvu kubwa na PMBet ambao wenyewe wanakuambia sasa hivi unaona nafasi kubwa zaidi ya kubadilisha mfumo mzima wa maisha yako na yale ambayo unayatamani kuyatimiza kupitia www.pmbet.co.tz. Karibu sana tuzungumze na Alwatan Ngoda. Mimi napenda kumuita mkali wa hizi kazi. Asalamu alaykum.
Wa salaam mzima.
Mwema.
Alhamdulillah, sijui wewe.
Uko mzima lakini?
Mimi niko sawa sawa kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea kutumia pumzi yake ambaye silipi chochote.
Unajivunia hilo.
Najivunia namna pekee ya kulipa ni kumshukuru na kufanya yale ambayo anatuambia tufanye. Kwa hiyo nashukuru alhamdulillah.
Tukizungumza wiki moja iliyopita ama mwezi mmoja uliopita kabla ya Ramadhani haijawadia, watu walikuwa wanasema pengine Ramadhani hii tutaenda kufunga na mvua. Yaani hali ya hewa itakuwa ya mvua, lakini kama mambo yamekuwa ndivyo sivyo hivi.
Na siku zote matarajio ya wanadamu lazima kuna kitu yanakuwa yamelenga. Yani yule ambaye alisema kwamba tutakwenda kufunga na mvua au alikuwa anatamani tutafunga na mvua, pengine kuna kitu alikuwa analenga, lakini Mungu ndiye anapanga ya kwake na yeye ndio mwenye mamlaka ya kipindi gani kuweje, jua liwake kipindi gani, liwake wapi, nyeshe wapi. Kwa hiyo tumemwachia yeye mwenye mamlaka hayo. Sisi tunaendelea kuishi chini ya jua, chini ya mvua, tunaendelea kupambana.
Kazi zinaendelea.
Yani kazi zinaendelea tu. Yani muhimu cha kuomba ni afya. Yani ukishakuwa na afya kila kitu kingine kinakwenda. Weather itakuwa kwenye mvua, itakuwa kwenye jua, lakini lazima kipigike.
Sawa bwana, tukigusia ligi kuu soka Tanzania bara, mambo yamezidi kuwa mazuri zaidi. Mzunguko wa pili umekuwa ni mzunguko tofauti. Simu nyingi tumeona zimeenda kubadilisha mitazamo ya watu, pengine tofauti na vile ambavyo zimemaliza mzunguko wa kwanza. Alwatan, mchezo uliokuwa mbele ambao unatazama kwa ukubwa zaidi ndani ya ligi kuu soka msimu huu ni dabi ya Kariakoo ambayo wewe ndo mmoja ambao utaenda kusherehesha kupitia matangazo ya moja kwa moja. Pengine labda tukizungumzia dabi, ni mchezo ambao unauona utakuwaje, pengine labda utofauti wote ambao unauona kati ya dabi hii na dabi iliyopita pengine?
Hii inakwenda kuwa dabi moja ya kipekee sana na dabi moja tofauti mno. Yani tumeshuhudia dabi nyingi sana hivi karibuni. Mimi nikijaribu kuzigusa tu dabi ambazo sio nimezishuhudia, ambazo nimehusika aidha kwa kutangaza au kwa kuwa field presenter. Tumeshuhudia dabi nyingi ambazo zilikuwa zina taswira ya tofauti. Lakini hii inakwenda kuwa dabi ya kipekee mno na itakwenda kuwa na mvuto na msisimko wa aina yake. Moja ni kwa sababu inakwenda kucheza dabi ikiwa timu zote mbili zinaamini, yani wote wanaamini kwamba wako vizuri na wana uwezo wa kushinda huo mchezo. Unajua zipo nyakati ambazo kuna upande mmoja unakuwa uko down kidogo, upande mmoja unakuwa wanyonge.
Unaona kama haupo sawa.
Hata kwenye attendance ya uwanjani kuna watu kama vile wanakuwa wanabip, wanachungulia, mimi siendi uwanjani bwana, nitarudije tukipigwa.
Wanaogopa ogopa.
Lakini hii ni dabi ambayo nilikuwa namsikiza hata Ahmed Ally anawaambia kwamba kama kuna dabi ambayo wanasimba hawatakiwi kuwa na wasiwasi ni dabi hii ya tarehe 8.
Imani walikuwa nayo.
Na Young Africans nao pia wanaamini na kuaminishana kwamba kama kuna dabi ambayo mtani anakwenda kuteseka basi ni dabi hii. Kwa hiyo na Young Africans pia wanachagizwa na matokeo ambayo wameyapata hapa nyuma kwenye dabi zilizopita hapa nyuma. Yaani wanaamini kabisa kwamba yani mfereji ni ule ule. Unaelewa? Mfereji ni ule ule. Yaani hao watachapika tu, mfereji ni ule ule.
Wenyewe wanajiona favorite katika mchezo.
Kwa hiyo ni dabi ambayo kila mtu anajiamini. Yaani wako confident kabisa kwamba hii tunakwenda kushinda. Sasa hiyo ni factor moja ambayo inakwenda kufanya hii dabi iwe ya kipekee. Lakini pia namna ambavyo timu hizi zilivyo kwenye msimamo. Ukiacha kiporo ambacho Simba wanacho, gap la point linashawishi. Yaani linahamasisha na linaleta mvuto wa namna yake na msisimko, kwa sababu Yanga wanaamini hii mechi tukishinda tu, sisi njia ya ubingwa nyeupe ile pale. Yaani tukishachukua pointi 3 tu nyeupe. Simba nao wanaamini tukishinda hii mechi, tukishinda kiporo chetu, tukishamwacha huyu, hizo mechi 7 zilizobakia, yani Atakayekuja yoyote tunapiga.
Kila mtu ashinde za kwake.
Na hivyo washamalizana na Azam, wajua kabisa ni atakayekuja yoyote huko sisi tunachapa tu. Kwa hiyo ni dabi ambayo kusema kweli ina upekee wake, ni dabi ambayo ina msisimko wa aina yake, ni dabi ambayo inatofautiana sana na dabi nyingi ambazo tumezishuhudia hivi karibuni. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu atakwenda kwenye dabi hii akiwa mnyonge. Yaani kila mtu atakwenda akiwa ana matumaini kwamba timu yake inakwenda kushinda. Na watakaokuwa wanaenjoy zaidi na yani ambao watakuwa kwenye upande wa kuenjoy hii dabi ni kama sisi huko ambao sisi kazi yetu sisi yani chezeni tutangaze.
Kuangalia. Lakini pengine ni miongoni mwa mechi ambazo zinawachukua muda mwingi sana makomenteta kujiandaa, maana mara zote tumeweza kuona pengine inakuwa kipindi kizuri zaidi cha kuweza kuwa bora katika tasnia nzima ya habari. Tumeona wanafanya hivyo watangazaji baadhi ambao wametangaza dabi nyingi, nawe pia ni miongoni mwa watu ambao umeshawahi tangaza dabi. Kuna maandalizi magumu ambayo unayapitia ukiangalia sasa hivi vikosi cha Simba asilimia kubwa wachezaji wake ni wapi ambao bado hawajashaini sana kwenye dabi?
Mimi naamini kitu kimoja. Hauwezi ukatumia muda wa kumenya chungwa kumenya nanasi. Yaani muda ambao una uwezo wa kuutumia kumenya chungwa ukamaliza, usitegemee kama muda huo huo utautumia kumenya nanasi. Nanasi inahitaji utulivu. Yaani nanasi kumenya kwake kunahitaji utulivu sana. Hiyo ili yani upate kulimenya na yani vile vidonda vyote utoe na nini na nini ili upate nanasi ile kama nanasi.
Ili liwe tamu.
Utatumia muda mwingi sana kumenya. Tofauti na chungwa. Chungwa utafanya tu. Tena kule Tanga wana namna yao kumenya menya, wanafanya fanya hivyo, chora chora mistari ile, safi kabisa. Lakini nanasi linahitaji muda mwingi sana kumenya.
Lea ya juu ya kati.
Ehe, unaona ni kama ilivyokuwa kwenye kutengeneza mboga. Namna ambavyo mtu anatumia kunyonyoa kuku, muda na ugumu wa kunyonyoa kuku ni tofauti na kumnyonyoa bata na kumtengeneza bata. Yaani bata kumtengeneza kwake yani wewe kama hujui kutengeneza bata hujakamilika bado, katafute siku utengeneze bata. Mimi ndo nakwambia sasa, hata kama hauna mtu wa kumtengenezea, tengeneza afu hata waje kula watu, marafiki zako tu waite.
Unamaanisha nini Alwatan?
Bata kumtengeneza anahitaji muda na umakini mno. Tena wengine wanakuambia ukiwa unamnyonyoa usiongee. Yaani unyamaze kimya, pengine ukiongea tu manyoya yanarudi upya. Kwa hiyo yani kuna namna tofauti ya kuandaa vitu tofauti. Nimesema hivyo kwa sababu ya kutaka kutengeneza namna ya mtu kunielewa kwamba mechi zote utajiandaa. Yaani haimaanishi kwamba eti maandalizi yatakuwa madogo unapojiandaa kutangaza mechi ya Kagera na Dodoma Jiji. Sio kweli. Utajiandaa kadri ambavyo inataka mechi ujiandae. Lakini ikishakuwa ni dabi ya Kariakoo, dabi ya Mzizima, maandalizi yake yanatakiwa kuwa extraordinary kwa sababu hiyo mechi inachukuliwa tofauti na kila mtu. Sasa hivi ukienda kwenye mechi ambayo labda ni ya KMC na Ken Gold au KMC labda na Fountain Gate, yani sawa, jeshi la polisi litafanya kazi zake kuhakikisha kwamba usalama upo, lakini ikifika kwenye hii dabi lazima utamsikia Kamanda Muliro anatoka, atakwambia jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam tumejipanga vizuri, tutahakikisha usalama unakuwepo kabla, wakati na baada ya mchezo, asitokee yoyote akathubutu kuvunja amani. Yani lazima, yani kuna namna ambavyo kila mtu anakuwa yuko serious. Sasa kama mpaka Kamanda Muliro anakuwa serious kwenye kuambia jamani, hii ni siku ambayo tunafahamu kwamba kuna watu wengi watakuja na dhamira zao tofauti tofauti.
Serikali ipo macho.
Serikali iko macho, jicho la serikali linatazama. Kwa hiyo ni mechi ambayo kusema kweli ina interest za watu wengi sana. Kwa hiyo kwenye namna kama hii ni lazima hata wewe ambao umepewa jukumu la kupiga kelele tu ili watu wafurahi, lazima maandalizi yako nayo pia yawe madhubuti. Yaani lazima ujidhatiti, ujiandae. Na ndio maana yani hata kuambiwa kwenyewe unaambiwa mapema, bwana sikiliza. Tarehe 8 wewe.
Tumekuachia kipaza.
Tarehe 8 wewe. Kwa hiyo kazi kwako. Usije ukata kisingizio kwamba wala nimepewa short notice unajua sina nini ndio maana sikuja. Jiandae vizuri iwezekanavyo kwa sababu tayari umepewa taarifa mapema. Kwa hiyo maandalizi ya dabi huwa asikwambie mtu ni tofauti kwa yoyote yule. Kocha anapokwenda kucheza dabi anajiandaa tofauti. Wachezaji wanapovaa jezi kwenda kucheza dabi wanajiandaa tofauti, na mpaka mashabiki wanapokwenda kuangalia mechi ya dabi mwitikio wao uwanjani ni tofauti na ambao watakwenda kwenye mechi dhidi ya Kagera Sugar, tofauti watakwenda mechi dhidi ya Prison na Mungu. Yani ni tofauti kabisa. Yani kuna utofauti mkubwa. Sasa huo utofauti ndio unatengeneza mpaka utofauti wa namna ya kujiandaa na mechi kama hiyo. Kwa hiyo ni lazima nikiri kwamba maandalizi ya kujiandaa kutangaza dabi quite different na jinsi ambavyo unaweza kujiandaa na mechi nyingine yoyote.
Sawa, ni inafahamika ni bato ya Simba pamoja na Yanga, watani wa jadi, lakini watu wengi pia wanatoaga mtazamo wao kwamba kuna kuaga na mabato mengine ndani kwa ndani, aidha ya mchezaji na klabu pinzani ama mchezaji na mchezaji. Kwako wewe pengine kuna bato gani ambayo unaiona ya kiufundi zaidi ina kupahamu sana kwenda kuitazama?
Ziko nyingi. Yaani nikuhakikishie tu Kaina, zipo nyingi.
Kama
Bato ziko nyingi. Moja ni bato kati ya Dickson Job na Leonel Ateba.
We wanamuita bouncer wenyewe.
Hiyo ni bato moja. Ewa. Hiyo ni bato moja very interesting. Yaani ni bato moja nzuri sana. Ateba ameshakutana na walinzi wengi tofauti tofauti wenye kaliba ya Job na wengineo. Dickson Job ameshakutana na washambuliaji wa kila aina unaojua wewe.
Wakina Paumar Job walipita.
Yaani wamekutana na kina, yani na washambuliaji kibao akina Mahius na wengine, yani wa aina tofauti tofauti, wenye kasi, wenye nguvu, yani kila aina ya mshambuliaji kishakutana naye. Sasa mimi natamani kuiona hiyo dabi ya Dickson Job na Leonel Ateba Mbida, hiyo moja.
Dickson Job
Mbili, natamani sana kuiona dabi ya Abdulrazak Mohamed Hamza na Prince Mpumelelo Dube.
wamegawana kazi hapo
Natamani sana kuiona hiyo dabi itaishaje. Hiyo mechi baina ya hawa watu wawili itaishaje. Hiyo ni katika maeneo hayo.
ya ushambuliaji na ulinzi.
Eneo lingine ambalo natamani kuliona litakuwaje ni eneo la kwenye midfield. Kwenye kiungo, kwenye viungo pale.
Viungo
Natamani kuona itakuwaje. Khalid Aucho vita yake itakwisha vipi kwenye midfield na Fabrice Luamba Ngoma? Yaani itakuwaje hapa katikati?
na vita zao hazijawahi kupatikana mshindi.
Yaani hiyo vita itakuwaje? Itakuwaje? Kama atapangwa Mudathiri Yahaya itakuwaje dhidi ya Yusuf Kagoma? Yaani unajua, yani ukikaa ukifumba macho hivi ukiangalia Yusuf Kagoma, Mudathiri Yahaya, hii vita inaisha vipi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaongeza ladha. Lakini sasa ladha nyingine ipo kwenye flanks.
Wings, oh?
Kwenye flanks huku, yani kwenye wings huku. Tunafahamu timu zote mbili za mafullback ambao wanajua sana kushambulia. Israel Mwenda anajua kushambulia, Boka anajua kushambulia. Mohamed Hussein anajua kushambulia, Shomari Kapombe anajua kushambulia.
Shomari
Sasa dhidi ya mawinga ambao ni hatari, watafanya majukumu yao mama, ile primary duties watafanya za kulinda, au watacheza kama wanavyocheza kawaida, kwa maana ya watoke na waende kushambulia.
kama mechi nyingine
Je, atakwenda kushambulia Boka Shadrack akiwa mtu anayemkaba ni Kibu Dennis? Atakwenda kushambulia?
Kandaji huyu anatambaga kwenye dabi.
Atakwenda kushambulia? Sio, unaelewa eh? Elie Mpanzu anacheza pengine upande wa kushoto. Je, Israel Mwenda atafanya majukumu yake vipi kuhakikisha kwamba anashambulia na huku anamdhibiti Elie Mpanzu Kibisawala? Ni miongoni mwa vitu ambavyo kusema kweli natamani sana kuona vitakwenda kuwaje na vitatupa ladha namna gani, lakini ni battles ambazo naamini kabisa zitakwenda kuinogesha dabi. Ni battles ambazo naamini kabisa zitakwenda kuifanya dabi iwe ya kipekee na iwe very entertaining katika dakika zote 90.
Sawa, lakini nawe pia ni miongoni mwa watu ambao wanaamini pengine ni mchezo ambao utaenda kumwamua bingwa msimu huu.
Yeah, ni mechi decisive, yani hauwezi kupepesa, yani hiyo huwezi kutafuna maneno. Ni mechi ambayo ina cha kuamua kwenye mbio za ubingwa. Though mechi hii itakwenda kuchezwa ikiwa bado timu zitabakisha mechi 6 mpaka 7 za kumaliza ligi. Lakini ukipiga mahesabu, hata Simba wakikaa wakipiga mahesabu yao, wakiangalia katika alama ambazo wako likely kuzipambania na pengine kupoteza ni dhidi ya mtani. The same kwa watani wao. Kwa hiyo ni mechi ambayo mtu akivuka hicho kiunzi anatengeneza asilimia kadhaa za uhakika kwamba mimi naenda kutoboa msimu huu na kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni very decisive na ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaongeza utamu wa dabi, kwa sababu ni mechi ambayo ina kitu cha kuamua katika title race.
Sawa, mimi na langu la kumalizia. Nakumbuka miongoni mwa bao bora pengine Simba ambalo wamelipata katika mchezo wa mwisho dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal Union katika uwanja wa ugenini la assist goli la Elie Mpanzu ambapo lilianzia nyuma kabisa ikawa na pasi chache, wenyewe wakasema ni bao la ubaya ubwela. Hivi goli kama hilo fupi kwako Alwatan Ngoda linakupa mtazamo gani kwa kwenye kutangaza? Yani ndio limeanzia kule nyuma ikamkuta Valentine Noma, likaenda kati kwa Kibu Dennis akampa Elie Mpanzu.
Kwanza mimi hakuna magoli ambayo nayapenda kama ambayo yametengenezwa na yaona kabisa yanatengenezwa. Yaani goli naliona kabisa limeanzia huku, umepigwa pale mpira, umepigwa pale, anakimbia mtu kwenye nafasi, anaekewa, anakwenda kukutana na kipa, anafanya anachokifanya.
Mimi ni magoli ambayo na enjoy sana kuyatangaza. Sasa
Unanitangaziaje hilo bao?
chakula cha kushiba kinaonekana kwenye sinia. Chakula cha kushiba kinaonekana siniani. Yani mtu wala asi. Najua mwisho wa siku jukumu la kumburudisha mtazamaji ninalo mimi, nimepewa na inshallah nitakwenda kulitimiza. Lakini kwa wewe ambaye ungetamani kujua kwamba yani itakuwaje, yani ujenge walau picha hivi, yani ujenge walau picha hivi, yani ngoja.
Ni kagoli fulani kalikuwa cha kuwa surprise wana Simba, wengine wengi walikuwa wasema hawajategemea pengine.
Sawa.
Pengine tutegemee magoli ya aina hayo yakitokea katika dabi. Kwako Alwatan itakuwa surprise hadi wewe?
Mimi siwezi kuwa surprise na chochote kile. Mimi siwezi kuwa surprise na chochote. Mimi kitakachokuja ndo nitakachotangaza. Kitakachokuja ndo nitakachotangaza. Unaanza mchezo na mwamuzi Ahmed Arajiga anapuliza kipenga kuashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza katika dabi ya Kariakoo. Ni mwamuzi ambaye amechezesha mechi nyingi kubwa, hana pressure kuchezesha mechi kubwa ikiwemo dabi ya Kariakoo ambazo amechezesha kadhaa, na hakika amestahili kupewa jukumu la kuichezesha dabi ya Kariakoo. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda na tayari kabumbu imeanza. Walioanza na kukanyaga gozi la ng'ombe ni wekundu wa Msimbazi Simba, na mpira umerejeshwa kwa mlinda mlango Musa Pinpin Kamara ambaye kulia kwake ni mlinzi Shomari Salum Kapombe. Jaribu kuweka ndani kwake Yusuf Kagoma, anayemuona karibu yake ni Fabrice Luamba Ngoma. Jaribio la mapema kabisa linafanyika ili ikiko mbele, ili Mpanzu no inakula chuma, inarejea tena uwanjani.
Umegoma kuwapa goli bwana, umewanyima mapema.
Kukosa sikumo?
Ah bwana, mimi nimekwambia liwe goli, umewanyima goli.
Kukosa kumo. Kukosa kumo. Kukosa kumo. Goli atawenyewe, hata goli watajinyima wenyewe au kipa ndo kanyima goli, lakini sio mimi.
Sijakawa kweli haya. Ah bwana.
Mimi siwezi kuwanyima goli.
Nimekwambia Mpanzu anafunga hiyo.
Nakwambiaje? Hiyo sasa atakapofunga, yapo ambayo yatakuja baada ya Mpanzu kufunga. Nikisema saizi hapa nimekwambia cha kushiba kinaonekana siniani.
Ila imegonga mwamba.
Hiyo imekula chuma imerudi.
Bwana, hiyo sio mimi, ni Alwatan Ramadhani Ngoda. Huyu ndiye mtangazaji wa Kabumbu siku ya tarehe 8 ni dabi ya Kariakoo ambayo itakutanisha watani wa jadi Young Africa dhidi ya Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa saa 1 na dakika 15. Mchezo utaenda kuwa tayari chini ya mwamuzi Ahmed Arajiga. Lakini nikwambie kwamba PMTV itakuwa hapo kwa ajili ya kusogezea habari zote zitakazoendelea, exclusive interview pamoja na wadau wote wa soka watakaojitokeza. Lakini unachotakiwa kufanya ni kusogelea na kuendelea kubakia ndani ya peji zetu za mitandao ya kijamii, huku ukiwa na mchongo wa PMBet kwa kubashiri mapema zaidi. Lolote inaweza kutokea, unaweza kuwa miongoni mwa tabasamu juu ya tabasamu ndani ya www.pmbet.co.tz. Ulikuwa nami naitwa Kaina, nilikuwa na Moksini Kimonje. Shukrani sana, tuendelee kubaki ndani ya PMTV.